Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi ni mmoja wapo kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata nimeweza kufika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Simame kwa ajili ya kufikisha ibada ya teenagers. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakushukuru kwa kutuwezesha Mungu wangu, kwa kutupa kibali cha kufika katika eneo lako siku ya leo. Yesu, tunasema ni asante Mungu wangu, maana Baba ni kwa neema yako na kibali chako Jehova. Tazama wakati ule ibada hizi zinapoendelea Mungu wangu. Yesu, tunajikabidhi mbele zako Masia. Wacha Yesu kaweze kutuongoza Mungu wangu. Tuongoze mwenyewe katika vipindi vyote Jehova, maana hatuwezi bila wewe Mungu wangu. Zaidi ya yote Baba, ukaweze kutusamehe makosa yetu Masia, ili ibada ile Baba tunapoifanya mbele zako ukaweze kuukubali moyo wetu Mungu wangu na kututimizia haja za mioyo yetu Masia. Uinuliwe na upewe sifa maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nami sitakuwa mrefu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tunapokaribisha mnenaji wa leo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nami pia ni mojawapo wa kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba si nguvu zangu kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu umegharimika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ninamshukuru Mungu nikisema ni asante kwa uzima alionijalia pamoja na familia yangu. Nikiona ndugu zangu ni wazima na hata wazazi wangu wakiwa ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kukutana nanyi tena Jumapili ya leo pia ninashukuru nikisema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama nimesimama juu ya madhabahu yako Bwana, mbele ya watoto wako Masia Baba. Ninaenda kutoa neno mahali hapa Mungu. Tazama niko juu ya madhabahu yako Baba. Ninaomba utakaso wako mbele zako na mbele za malaika wako. Unitakase akili zangu, fikra zangu Bwana. Takasa moyo wangu, takasa mwili wangu. Viungo vyangu nitakase Baba. Katika kunena unitakase. Bwana, leo nimekuwa kikwazo kwa mtu bila kujua. Naomba unisamehe, unitakase Baba. Ili ninapoenda kusoma mahali hapa Baba, ninapoenda kutoa neno lako Masia, nisinene yaliyo yangu iliyotoka katika roho wako. Ukaachilie ufahamu na uwepo kutoka kwako. Ukae pamoja nasi Masia. Wale wanaenda kusikiza neno pia kwa watawale, ukafungua akili zao Baba yangu. Neno linapotoka mahali hapa Baba, ikiwa na kuonya kapate kuonyeka, ikiwa na kujenga akajengeka. Utuondolee kiburi, tupe roho ya uvumilivu, ukatutie nguvu katika neema yako. Maana katika jina Yesu Kristo utaenda kutimiza ahadi zako. Tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kufundishana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amen.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa tulioko mahali hapa tumekuja kwa ajili ya kusikiza neno, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika siku ya leo neno letu ambalo ni Yohana 1:1 inatufundisha kwamba tokea hapo mwanzo neno lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, neno lilikuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno lilikuwa linatoka katika kinywa cha Bwana. Nale Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunaambiwa naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na tunaambiwa vyote vilifanyika kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha pasipo Mungu hakuwezi kufanyika kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na Mungu katika maisha yako, katika ndugu, katika wazazi, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa mtu wa kuhangaika kila wakati na kuteseka. Utateswa na mapepo, mapepo yatakupurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Utarushwa huku, utapeperushwa kule kama maji ya baharini. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mawimbi yanapokuwa mengi kule baharini, kama utakuwa hauna Mungu, vile vile utakuwa kama ile mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumshike Mungu katika maisha yetu ili akatuwezeshe katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mtoto wa Sunday school ulioko mahali hapa, ama teenager au nyote mlioko mahali hapa, yote aliyoko mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Tumshikilie Mungu, tukae na yeye Masia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na Masia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye muweza wa yote katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 inasema, ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa katika kinywa chake kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na vile huwa tunafundishwa na watumishi wa Mungu akisema, katika hekalu la Mungu ukifika, kuna mambo mawili, kuna baraka na kuna laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupende kupata ile baraka, tusipende laana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia hekaluni mwa Mungu kuwa tayari katika neno, na neno linapotoka usisikize tu na kuliacha mahali hapo.
Bali ukalipokee katika mikono yako yote miwili, na unapotoka mahali hapo utoke na lile neno likapata kukusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kupitia ni neno. Ukiwa mtu wa kupenda neno, kusoma Biblia kila wakati, hata kama huna muda wa kusoma Biblia, kile unachofundishwa mahali hapa, maana tutafundishwa sana na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Neno linakupatia nguvu ya kushinda kila majaribu yanapokusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno kuna mambo haya. Ukiwa na hili neno utakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote litakapokuinukia, pengine ni wazazi wako kunaweza kuinuka jaribu katika kule wazazi wako ama katika ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na hili neno utakuwa na imani, na ile imani ukiwa nayo utashinda lile jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chingine, neno linakupatia msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Bila hili neno la Mungu ama mafundisho unayofundishwa mahali hapa katika hekalu la Mungu, hautakuwa na msimamo wowote. Wewe utakuwa unakupeperusha, utakuwa unafanya kile chenye mtu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafanya tabia za mtu, lakini ukiwa na neno utafuata neno vile linakufundisha. Hautasikiza yale maagizo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wa aina mbili. Kuna yule anayeweza kukueleza katika njia nzuri na yule akakuelekeza katika njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na neno la Mungu katika akili zako, utajua kutofautisha mambo haya. Mtu akikupa ushauri mbaya, utajua ushauri huu ni mbaya. Na akikupa ushauri mzuri, utajua ushauri huu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu, tumweke katika mioyo yetu ili tukae na msimamo katika maisha yetu. Mungu atubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai yote mmesikiza neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujashika mengi ushike kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Watu mtegemee Mungu, maana bila Mungu hakuna linalowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Imefika na wakati mwingine wa sadaka, tusimame sote. Tuamini na tuombe kwa ajili ya sadaka. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu tunakushukuru kwa maana uko umekuwa pamoja nasi hata katika neno lako ee Mungu tumekuona Masia. Tazama imefika ni kipindi chingine cha matoleo Jehova. Yesu tunajikabidhi mbele zako Mungu wangu, pamoja na hiki tulichokibeba Masia, na kuomba Baba ukaweze kukitazama Mungu wangu, ukaweze kukikubali Jehova. Wewe unajua kilipotoka Mungu wangu. Wengine tumepewa na wazazi wetu Masia, wengine wametoa katika kazi Mungu wangu. Baba nakuomba ukaweze kututazama Jehova, na popote zilipotoka sadaka hizi Baba ukaweze kuzizidisha Mungu wangu. Tazama hata kuna wale ambao hawana siku ya leo. Yesu naomba usiwaache Masia. Sio kwa Baba wapende kukutolea, ila Yesu hawajabarikiwa siku ya leo. Baba ukaweze kuwatazama mioyo yao Masia, ili wakati mwingine ukaweze kuwa na kitu cha kukutolea Jehova. Uinuliwe na upewe sifa maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai nyote mmebarikiwa katika ibada Tupige makofi tumkaribishe programa wa vijana.